Simama tu.
Miezi kama 6 hivi.
Miezi 6.
6 wali.
Eh?
Miezi 6.
Miezi 6.
Wamepima wamepata kuna maji kwa mbavu.
Kuna maji?
Kwa mbavu. Moyo umepanuka.
Moyo umepanuka, maji yako kwa mbavu. Mwili unakosa damu. Oh. Si apone sahihi huyu ndugu yetu. Dada yetu apone sahihi mbavu, ati maji yako na mbavu. Hiyo ni Kiswahili? Eh? Mbavu iko na maji, ziko na maji.
Ziko na maji. Ziko na maji.
Alafu Moyo umepanuka na damu hakuna kwa mwili.
Moyo umepanuka. Na damu hakuna.
Magonjwa matatu yaliyo na seriousness, lakini Jesus is more serious to heal than that magonjwa. Semeni amina.
Amen.
Na Jesus anakuheal sasa hivi mama. Nikikuombea kuna sasa hivi unasikia nini?
Nasikia maumivu upande wangu wa kushoto chini ya titi, wakasema hata inaenda kuform heart attack.
Eh?
Walisema inaenda ina form heart attack juu ya moyo kwa sababu maumivu yameanza hapa chini ya titi mkono wangu wa kushoto.
Inaenda kuleta heart attack kwa sababu ya moyo.
Sababu ya moyo wenye umepanuka.
Umeokoka?
Ndio.
Sawa. Tunaomba sasa hivi. Sasa hivi utasikia uponyaji. Utaingia kwa mbavu uponyaji. Utaingia kwa moyo.
Amen.
Maji hayo tutakausha.
Amen.
Tutaweka pasi ya Roho Mtakatifu. Maji yote yatakauka.
Amen. Amen.
Damu itarudi kwa mwili.
Amen.
Nini naweza ukafanya?
Nili hata biashara yangu nilifunga, nimerudi nimekaa nyumbani sasa.
Uko unafanya biashara wapi?
Nilikuwa na hoteli hapo Kaya.
Kaya. Sasa hauna hotel tena.
Nimefunga juu hata moto nimeambiwa nikae mbali nao.
Moto pia. Okay. Kuna hata kufanya kazi hawezi.
Nachoka sana.
Hata kutembea.
Natembea mahali padogo na nachoka sana, kusimama sana.
Kama wapi na wapi?
Kama sasa hii nimekuja nikipumzika mpaka nimefika.
Kwa hivyo hata huwezi kutembea mbio mbio.
Natembea lakini siwezi tembea mwendo mrefu.
Na mbio mbio unaweza?
Siwezi kuenda mbio mbio.
Kabisa.
Na hata nikilala naamka tayari nimechoka na nimetoka kulala.
Okay. Si Yesu amponye.
Amen.
Inua mikono yako juu. Kuponywa ni bure na Yesu yuko serious kuponya watu. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu Na makosa.
Futa jina langu, kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, niandike Kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mbavu zangu, moyo wangu, kifua changu na damu yangu irudishwe na uzima uingie ndani yangu.
Kuanzia sasa, mbavu zangu, moyo wangu, kifua changu na damu yangu irudishwe na uzima Uingie ndani yangu.
Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mwili wangu si wa magonjwa, ni wa uzima.
Mwili wangu si wa magonjwa, Ni wa uzima.
Kila uchawi uondoke kwa jina la Yesu.
Kila uchawi auondoke Kwa jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya our sister. Utamponya sahihi kwa utukufu wako. Hakuna jambo ambalo hauwezi kulifanya. Kila jambo utalifanya kwa wema wako. I speak healing upon her now. May you release the breath of life in the name of Jesus. Healing. Healing kwa mbavu. Healing. Healing kwa mbavu. Na kausha hayo maji. Kwa mbavu zake, kwa moyo wake, hata mahali titi linauma, we pona katika jina la Yesu. Kuanzia sasa pona. Pona hizo mbavu. Pona. Pona kabisa. Pona hizo mbavu. Kauka hayo maji. Uzima uingie. Kia uzima. Uzima. Narekebisha hizo mbavu, huwa moyo na urekebisha. Hata ile titi narekebisha na kutakuwa na maumivu tena. In Jesus name. Sema amen. Peni Yesu makofi. Amka ukimbie mama. Unasema uweze kukimbia. Amka ukimbia kabisa. Mbio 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 tutangaze. Mbio mbio mbio. Kimbia kabisa. Kile uko huwezi kufanya, fanya. Kile uko huwezi kufanya, fanya.
Eh? Eh? Hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Eh? Wa kuabudiwa, kupewa sifa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Thank you, Holy Ghost. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu.
wa
Oh, wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa
na utukufu ni wewe Mungu.
Hakuna mwingine leo
wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Unayeponya,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Unaikumbuka,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Oh, oh, oh.
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Nguvu, sima, mwenye utukufu,
Mwenye nguvu,
wastahili heshima, heshima. Wala, wala. Mshukuru Bwana, mwambieni asante kwa maana anaweza. Oh. Na wewe, wewe. Oh, oh, oh. Mwenye nguvu Baba.
wastahili heshima.
Elelele.
Hakuna
Mwingine Baba.
kulinganishwa na wewe.
Wewe. Mshukuru Bwana. Glorify him. He's the only Lord who can heal. He's the only Lord who can deliver. He's the mighty man of valor. Oh. Parararabaza. Zegedebegedebegedebegedebegedebegedebagadia. Ramos Santali Masianto Rokorobozaya. Father, we thank you. Father, we adore you. Hey. Shelele bosaka talama remasa katoli bazianda reketeleba zantali masika talabagadia mekatolo zekia da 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 palima santolo kodo bozaya. We give you glory. We give you honor. We give you honor. You are healer. You are the healer. You are the only healer. You are the only healer. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit. Father, you deserve all the glory. We give you honor. Simama mama. Yesu amekuponya. Fanya kile uko huwezi kufanya, hata ruka ruka. Kile uko huwezi. Kumbuka alikuwa na shida ya mbavu. Maji yalikuwa yamejaa kwa mbavu sana.
Sana.
Daktari ndio uko na hizo vipimo?
Nilikuwa siwezi. Niko na picha.
Ziko hapa.
Niko nayo kwa simu.
Zile ilete kwa simu.
Simu yangu.
Simu yake iko hapa. Ni vile tu ile neno tungeonyesha pale. Vile ile kompyuta inaleta shida. But ni vizuri utanitumia ziwe kama ushuhuda. We, walikupima lini?
Walinipiga picha hapo Kilifi District.
Lini?
Miezi 5 sasa.
Mwezi 5. So walikuwa wanakuambia watakufanyia nini?
Walikuwa wameniambia niende nipewe dawa, nidungwa sindano.
Sasa maji
Wakaniambia nikiendelea kutumia hizo dawa, kama maji yataisha wataenda watatoboa, watoe hayo maji. Na moyo nianze clinic.
Kwa hivyo hii
Hii yote ni maji huko kando, na moyo ndio huu hapa umepanuka.
Umezibwa na maji, umepanuka.
Umejazwa maji.
Wewe ukiona wale mnajua mnaweza mkaona na mbavu zimefunikwa na maji. Hiyo nyeupe nyeupe yote ni maji. Unaona nyeupe nyeupe yote ni maji haya. Hiyo nyeupe nyeupe yote ni maji kwa mbavu. Unaona hiyo yote nyeupe ni maji. Sasa Yesu amemponya. Sasa utanitumia hizi picha kama testimony, maana Mungu atakuponya sasa hivi. Ameshakuponya.
Amen.
Damu yako hii yako hata ni uchawi, ni uchawi uko umerushwa kidogo.
Amen.
Lakini usijali, haturudishi kwa mwenyewe.
Amen.
Tunamwombea arehemike, aokoke. Akiendelea sasa ndio itamrudia.
Amen.
Tumempatia last chance. Yeye aokoke tu, asamehewe, ajue kuua watu si vizuri.
Amen. Amen.
Lakini akiendelea, ukoko umesilimu wewe? Ukoko umesilimu?
Nimesilimu.
Ukaacha.
Nikaacha.
Sasa umeamua kukaa kwa Yesu vizuri.
Nimeamua kukaa kwa Yesu.
Vizuri. Sasa utakuwa ukija kanisani.
Ndio.
Kwa sababu imani yako, wewe ni mhubiri unajua. You are an evangelist. Mungu anataka kukutumia. Ndio maana shetani anataka kukua kabla wakati wake. Wewe ni mhubiri, mwinjilisti sana.
Amen.
Ndio maana unaongea, unakuwa unaongea sana wewe.
Sana.
Unakuwa unaongea sana. Sasa Mungu anataka abadilishe kuongea kwako, hiyo ni kuhubiri sana.
Amen.
Haimaanishi utafanya kazi, utafanya, lakini the more utaendelea kukaa na Mungu, Mungu atakujaza neno lake.
Amen.
Alafu sasa na Mungu atakutumia kufanya uinjilisti na Muslims wengi wataokoka kupitia wewe. Sasa ukikaa vizuri na Mungu itatendeka hiyo.
Amen. Amen.
Nakwambia tu. Kuna vitu vingine Mungu anaamua kupitishe kwa sababu uje ukutane na sauti yake kwa maisha yako. Kuanzia leo natangaza uhai.
Amen.
Hayo maji nimeyakausha kabisa. Na nimenena uponyaji.
Amen. Amen.
Nimenena ukombozi.
Amen.
Nataka nikuombee sasa ujazwe na Roho Mtakatifu sasa hivi.
Amen.
Uanze kunena kwa lugha. Uko tayari?
Uko tayari.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Mmeona Mungu jamani?
Amen.
Amemponya tu.
Amen.
Bila upendeleo. Yaani kukuponya tu ovyo. Just simple. Sasa nataka muone ile level Mungu ametupeleka. Au stahili kung'ang'ana. Na naomba Mungu atusaidie tusing'ang'ane kwa kila njia, hata kifinance tusing'ang'ane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atupe mamlaka. Vinywa vyetu vikiwa na mamlaka, pia mikono yetu iwe na mamlaka ya kushika vitu ambavyo tunastahili kushika. Father, I thank you for my sister and for your healing. Let it be so from the beginning. We shall receive power when the Holy Spirit come upon us. And we shall be witness in Christ in Jerusalem, Judea, Samaria, and all over the world. May that power come upon you. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost.
Makotayada. Jesus the Lord. Father, you're the only God. Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the power of the Holy Spirit. Litaya, saidie na maji kidogo. Trouble. Tukasike. By the power of the blood of Jesus. Tukasike. Hakutakuwa na mauti, uhai uingie kila mahali. In Jesus name. Tuseme amen. Sasa huyu amepona, ukiona ni nini ambao uamini sasa? Siuamini chochote kile kwa maisha yako. Dada, kifua kinakuma, titi lako linakuma. Sikuwa unasema linauma.
Nilikuwa nikihema nasikia maumivu.
Na sasa
Sasa hakuna.
Hakuna. Yaani umerudi tu.
Haya, sisikii yale maumivu nilikuwa nasikia hapa upande wa kushoto.
Kabisa.
Hakuna.
I perfect your healing in the name of Jesus. I raise perfection in the name of Jesus. Perfection in the name of Jesus. God to heal you. Baba, nimebariki hii dose. Aka kadosi. Karudisha damu yake yote katika mwili. Wewe shetani unayekunywa damu, ukikunywa hii utakuwa unakufa. Hii ni moto na hii ni damu ya Yesu Kristo. Au utakunywa damu yake tena kimapepo. In the name of Jesus. Nageuza maji, unapokunywa damu yako mwili mzima irudi na uponyaji uwe. Sasa Mungu amekuponya, njoo kanisani sasa ukuje ujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu aendelee kuongezeka. Na Jumapili nataka nikuone hapa ushuhudie. Hizo nini utazileta kwa makaratasi?
Amen.
Uzione ukazitoa photocopy. Zitoe alafu Jumapili njoo nazo.
Amen.
So karatasi zote hizo za kupima. Uko na zile za kubwa?
Amen. Walinipigia tu wakaniambia nichukue kwa simu.
Kwa simu. Sasa enda uzitoe photocopy.
Sawa.
Alafu uje nazo Jumapili asubuhi hapa.
Sawa.
Jumapili uje tuone umefikia wapi. Au utakufa.
Amen.
Wewe ni mwinjilisti, ni vile hujajua. Ni mwinjilisti mkubwa sana.
Amen.
Sasa ukikaa vizuri na Mungu alafu akuprepare, akuchonge, chonge kabisa, alafu aachilie uhai wa Mungu katika kinywa chako. Wengi wataokoka Waislamu kupitia wewe.
Amen.
Kupitia wewe tu, kwa sababu ya Mungu akutumia. Nenda uketi sasa. Tumpe Yesu makofi kwa Mungu. Wow. Hata sura yake imebadilika. Alikuwa amechapa chapa, sasa angalau ameanza kurudisha ufahamu. Wow. Huyu ni Mungu jamani. Na ndio maana nikakwambia you are